Ndugu wana michezo, Gruma au Great Ruaha Marathon, hili ni jukwaa tosha la matukio mbalimbali. Moja ni hii ya kutangaza utalii nchini na kuleta watalii kuja kuona vivutio vilivyoko hapa Ruaha. Kwa hiyo tutaendelea kuiheshimu Gruma au Great Ruaha Marathon kwa sababu inaendelea kuitangaza Ruaha na italeta watalii wengi zaidi. Kwa kuanzisha marathon kwenye eneo hili, imekuja kuonyesha ubora wetu katika uhifadhi wa mazingira, namna ambavyo tunatunza mazingira yetu hasa kwenye mito ikiwemo na mto wetu mkuu, mto Ruaha, ambao sasa unatiririsha maji si mengi sana, lakini mkakati huu utafanya maji haya yawe mengi zaidi, na baadaye nitatoa maelekezo ambayo nataka yafuatiliwe, huu mto ujae maji tena kama ilivyokuwa zamani. Lakini pia jukwaa hili sisi tunaliona kuwa ni jukwaa muhimu kwa sababu linalinda pia na vyanzo vidogodogo vya maji vinavyolisha maji kwenye mto huu wa Ruaha, na tunakwenda kuona namna ambavyo rasilimali hii inavyoweza kwenda kusaidia kupatikana kwa maji mengi kwenye maeneo haya na matumizi yake. Mimi nataka nitoe maelekezo haya kwa maeneo mbalimbali, tuyafuate haya, si tu Iringa na halmashauri zake, lakini nchi nzima. Ni lazima kila mkoa na wilaya zibainishe vyanzo muhimu vya maji vilivyopo kwenye maeneo yao, ili tuweke utaratibu maalum tena ulio wazi wa namna kuhifadhi vyanzo hivyo viweze kuleta maji ya kutosha kwenye maeneo yetu. Na mimi ni wasihi, wekeni na sheria ndogo zinazodhibiti uharibifu na kutambua vyanzo hivyo kama ni vyanzo muhimu kwenye wilaya. Hilo kwa viongozi wa mikoa na wilaya. Lakini pia viongozi wa mikoa na wilaya, lazima shughuli za kilimo na ufugaji ziratibiwe vizuri, na hasa kwa wale wanaolima kando kando ya mito yetu na vyanzo vya maji. Ni lazima tutekeleze sheria ya matumizi ya vyanzo vya maji unapofanya shughuli yako ya kilimo na uvuvi pamoja na mifugo, ili tuzuie kuharibu vyanzo hivyo vya maji. Naona leo mto huu mto ulikuwa na maji mengi sana, na ndio kwa sababu mto umezidi kupanuka, kwa sababu maji yalikuwa mengi na ardhi ilikuwa inaendelea kuliwa. Leo maji yameacha mawe yanaonekana, mpaka mawe yanaanza kuota mucus, yanaanza kuota pia na nyasi. Ni kwa sababu kiwango cha maji kimepungua. Sababu za kupungua kwa maji ni matumizi mabaya ya sekta ya kilimo na mifugo bila kuratibiwa vizuri. Tukiendelea na hali hiyo, maji haya yote yatatoweka na mto huo utakuwa mkame kwa 100%, na kwa hiyo viumbe hai vinavyotegemea maji hayo vitapotea. Kwa hiyo viongozi wa mikoa na wilaya, simamieni matumizi shughuli za kilimo na ufugaji kando kando ya vyanzo vya maji ili viratibiwe vizuri na sheria zilizowekwa ziweze kuheshimiwa. Mipango na matumizi bora ya ardhi na yenyewe yasimamiwe kuanzia ngazi za vijiji na kutekeleza kama ilivyoamriwa, sambamba na elimu ya uhifadhi, upandaji miti, ajenda za utunzaji wa mazingira iwe ni ajenda ya kudumu kuanzia vitongojini mpaka vijijini ambako watu wetu wapo. Ndugu viongozi wa mikoa na wilaya, fanyeni ukaguzi wa mara kwa mara katika maeneo yaliyohifadhiwa, hasa kwenye vyanzo vya maji, mito. Mdhibiti vitendo vya uharibifu wa mazingira ambavyo vinakuwa vinafanyika kwenye maeneo hayo, na wekeni utaratibu mzuri wa matumizi ya vyanzo hivyo. Tuone mikondo yote ya maji inayokwenda kulisha mto mkuu vinahifadhiwa ili tupate maji mengi na yaweze kuchangia. Huu mto huu unapeleka maji pia kwenye bonde letu, kwenye bwawa letu linalozalisha umeme megawati 2115 kule Julius Nyerere. Kukikauka hapa, lile bwawa litakuwepo na umeme hautakuwepo. Kwa hiyo kila moja kinategemea kingine. Lakini pia angalieni uhamishaji wa mifugo holela kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Huu nao unasababisha Kwenda kukausha maeneo ya vyanzo. Watu wako mahali wanalisha, wameshapewa eneo la mifugo, waendelee kutunza eneo hilo na kuishi hapo, ili wafugaji wetu waweze pia kuhudumiwa. Lakini tukiwaacha wanazagaa, kesho anaenda Mbeya, kesho kutwa anaonekana yuko Ruvuma, kesho kutwa yuko Tunduru na ng'ombe wake. Kwanza anatesa wanyama, lakini mbili, huko unakopita huko unavuruga mpango kazi wa uhifadhi, na tatu, tunakuwa tunufaiki na shughuli za ufugaji. Kwa hiyo wafugaji hawa lazima waratibiwe vizuri, waelimishwe vizuri katika kuandaa mpango kazi wa mifugo, na tunataka mifugo hii ifugwe kwa namna ambayo inaweza kuwapatia tija hawa wafugaji, lakini pia ipunguze migogoro hiyo. Wafugaji waelimishwe ufugaji bora kwa kuwa na malisho, kuwa na malambo na majosho, ili wakae hapo wapate kutunza mifugo yao na iwapatie faida. Lakini pia waheshimiwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji ambayo kwa sasa hayatumiki yabainishwe, yapewe matumizi mengine na watu wengine. Tunayo maeneo ambayo tulitenga mifugo wameondoka na yamebaki bila kazi yoyote. Tumeanzisha skimu za umwagiliaji kando kando ya mito yetu mikubwa. Hebu nendeni muone skimu hiyo na matumizi yake. Je, yanaweza kufanya mto kuwa endelevu? Lakini kuna wengine wameziba mto huu usipitishe maji, badala maji yaende kwao kiholela, na yenyewe pia yaangaliwe, na utaratibu wa utoaji vibali vya matumizi ya maji lazima uzingatiwe ili haya yote yaweze kufanyika.